Hey, shika kiuno ucheze, shika kiuno ulinge, shika kiuno ucheze. Hey.
Shikamoo pesa, hapa mwendo wa dola na pound, mwendo wa kunesa nesa, Iligoma ndo habari ya town.
Chege Chigunda aka mtoto wa Mama Saidi amesema kuwa kitendo cha wasanii kufanya kazi zao za muziki nje ya nchi kwa sasa, kitu ambacho baadhi ya wadau wanakitafsiri tofauti, ni kutokana na vile ambavyo soko na mashabiki wa muziki wanavyotaka. Chege ambaye hivi karibuni amemaliza project yake kubwa kabisa na kwenda kwa jina la Kaunyaka akishirikiana na Temba huko Afrika Kusini, amesema kuwa hii ni katika kubadilisha ladha, vile vile mazingira katika kuongezea nakshi katika kile wanachokifanya.
Unajua shabiki inabidi umpeleke jinsi anavyotaka, ingawa kuna watu wengine wanakuwa sio waelewa. Kama una kumbukumbu nzuri, John Legend alikuja kushoot Zanzibar. Sidhani kama locations zimeisha Marekani. The same na sisi tunavyofanya ni kubadilisha tu idea, then unarudi unafanya kitu kile kile. Huwezi kukula kila siku maharage maharage maharage, inabidi uchange, unarudi kula maharage, una change, una miss maharage unakula. Na muziki ni hivyo hivyo.
Hello Tanzania, it's time for Manzese music, baby. Shinida. Uhuru, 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 uhuru. Tunakuchawise.
Star muziki Madee amesema kuwa anajiamini kwa kila kitu ambacho anakuwa anakifanya sasa kutokana na kuwa na timu kubwa nyuma yake ambayo inahakikisha kuwa yeye pamoja na kile ambacho anakitoa kwa ajili ya mashabiki zake kinafaa na kinaenda sawa na vile ambavyo anatakiwa. Madee ameambia E-Newz maneno haya ikiwa ni pia ni utetezi wake kutokana na teaser video ya ngoma yake ya Vuvula ambayo imezua gumzo kubwa mtandaoni baada ya watu kuiona na kuhisi kuwa kwa namna moja ama nyingine inakiuka misingi fulani ya kimaadili ya Kitanzania.
Unajua mimi siko peke yangu, ukiona nimefanya kitu ujue tuko na watu wetu nyuma ambao wana support kwamba sawa inabidi iende. Kuna Fela, kuna Tale, kuna Chege, kuna Temba. Mpaka unaona tumetoa kitu au Tale kaposti kitu au Chege kaposti kitu, basi ujue kimepitia kwenye mikono yetu sisi sote. Tumejaribu kujaribu kuhukumu mapema kabla kesi haijaisha. Kesi yake ile inaisha tarehe 7 au sio tarehe 8, watu ndo wanatakiwa sasa waanze kumjaji kwa nini kafanya vile. Ile ni teaser, ni kwa ajili ya mtu ambaye anashika simu yake. Kwenye simu zetu sasa hivi sisi kuna mapicha ya ajabu tu, tofauti hata na ile nyimbo. Kwa hiyo watu wasubiri time and then baada hapo ndo waanze kulalamika.
That man is me. She fell for the man. That man is me. Yeah. Got a man who knows you so well.
Star muziki Bobi Wine ameibuka na kuikosoa video ya simu wake wa siku nyingi Bebe Cool ya rekodi yake ya Everywhere I Go ambayo imefanyia huko Afrika Kusini na kusema kuwa hakuna kitu chochote kinachomvutia kutoka katika video hiyo. Bobi Wine amesema kuwa kama ni kweli video hiyo imemgharimu Bebe Cool shilingi za Uganda milioni 20 kama alivyotangaza, kwa maoni yake anaona kuwa ametapeliwa fedha hizo kutokana na tabia yake ya kuto kufanya uchunguzi na kuwa msemaji sana. Bobi amekazia kauli zake kwa kusema kuwa yeye kwa upande wake huwa hafanyi video za bajeti kubwa kwa sababu tayari yeye ni msanii wa bajeti kubwa, na kutokana na maneno haya tayari mitaa inangoja kwa hamu sana kusikiliza namna ambavyo Bebe atamjibu hasimu wake huyo. Hawa jamaa ni Clash of the Titans, eh? Huu mwaka 2015 umeanza tena, eh?
Hey, this is Atemi, and you're watching E-Newz with Dominic, Channel 5.
Yeah, burudani sehemu ya maisha kila siku. It's me Dominic Nyalifa. Kama kawaida basi ni Hala 5. It's me Dominic Nyalifa. Nashukuru sana kwa picha zenu nzuri za Hala 5. Kumbukeni kwa email yetu ni enews@eatv.tv. It's me Dominic Nyalifa. Ni Z mwendo wa burudani au sio? Keep watching your station. That's EATV baby.
Naitwa Abraham Sheba, nipo na mzungusho R5.